Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia, mtoa tafsiri wa ndoto na mnajimu wa mambo ya nyota. Siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya mambo ya nyota ili upate kujua wewe nyota yako ni nyota ya aina gani, pia upate kujua siku yako ya bahati ni siku ya aina gani, pia ukae na kujua ni biashara gani itakayokuwa inaendana na nyota yako, na pia upate kujua na kupata elimu kwamba unaweza kuhusiana na mtu wa aina gani ambaye mkapata kudumu na mkaweza kupiga hatua ya kufanikiwa katika mahusiano ama katika ndoa zenu ama katika ndoa yako ambayo ulionayo. Lakini siku ya leo nataka nikupe elimu pia uweze kujua namna gani unaweza kuitambua nyota ya mwenzi wako na namna gani unaweza kuishi naye kitabia ili msiwe na mvutano, ili muwe na mapenzi, ili mupate kuelewana. Kama ni wafanyabiashara muweze kuelewana, lakini kama ni wapenzi mupate pia kuishi kwa amani na usalama juu ya mapenzi ama ndoa yenu. Sasa siku ya leo nataka nikupe elimu ya nyota ya Simba upate kufahamu mtu mwenye nyota ya Simba anakuwa ni mtu wa aina gani, na pia upate kujua mtu mwenye nyota ya Simba anakuwa na tabia zipi, na wewe unaweza kuhusiana naye kinamna gani ili muweze kuhusiana kwa mafanikio katika mahusiano yenu, yawe ni mahusiano ya kibiashara, yawe ni mahusiano ya kimapenzi, yawe ni mahusiano ya kiujirani, yawe ni mahusiano ya aina yoyote yale, ili mradi kupata mafanikio kupitia mtu mwenye nyota hii ya Simba ukahusiana naye na kusiwe na shida yoyote. Lakini utajuaje sasa kama mtu huyu ana nyota ya Simba? Nyota ya Simba inatawala kwa wale watu wote wenye jina linaloanzia na herufi E. Kama una mpenzi wako ama mfanyabiashara mwenzako, bosi wako, mtu yoyote jina lake linaanziwa na herufi E, basi ukae na kujua huyo mtu nyota yake ni Simba. Ninaposema E naamaanisha E, kwa Kiswahili inaitwa E. Kama mtu yoyote jina lake inaanziwa na E, basi ukae na kujua huyo mtu anatawaliwa na nyota ya Simba. Na mtu huyu mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye roho nzuri. Mtu mwenye nyota ya Simba anakuwa ni mtu mwenye roho nzuri na ni mtu mwenye mapenzi na ni mtu mwenye huruma. Mtu mwenye nyota ya Simba ni mtu ambaye akimpenda mtu amempenda kwelikweli, lakini pia mbali ya kumpenda ni mtu anayehurumia. Anaweza kumhurumia mpenzi wake, anaweza kumhurumia mwenzi wake, kama ni mtu mnahusiana kibiashara, ni mtu ambaye anaweza kukuhurumia na akakuonesha mipango mingi ya kuweza kufanikiwa. Lakini pia mtu huyu mbali ya kuwa mwenye huruma, lakini pia mtu huyu ni mtu mchangamfu, mtu mchangamfu mwenye kupenda kuwa huru katika mapenzi. Mtu yoyote mwenye nyota ya Simba mbali ya kuwa anataka kuwa huru, ni mtu asiyotaka kufanyiwa limit, yani kuzuiwa ama kuwekewa vikwazo, lakini ni mtu pia anataka kuwa huru kimapenzi. Yani huyu ni mtu ambaye kama ni mpenzi wako umejua jina lake linaanzia na herufi E, basi ukae na kujua huyo mtu nyota yake ni ya Simba, na kwenye mapenzi anataka kuachwa huru, aaminiwe. Sio mtu ametoka kidogo, unatoka wapi, unafanya nini? Mtu mwenye nyota ya Simba ukifanya hivyo kwenye mapenzi mtaweza kuvurugana na hamtaweza kuelewana. Lakini pia mtu mwenye nyota ya Simba hapendi umkute na mtu halafu umuoneshe kwamba vile humwamini, huyu ni nani. Ukifanya hivyo utakuwa moja kwa moja mtu mwenye nyota ya Simba anakusoma kama wewe ni kikwazo, anakusoma kama wewe ni kero. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye nyota ya Simba inatakiwa uhusiane naye kwa kumwamini, umpe uhuru wa mapenzi, umpe uhuru wa kuhusiana, umpe uhuru wa kufanya kitu chochote anachokihitaji. Ukimpa uhuru huo, na yeye atahisi kwamba huo ndio upendo kwako, atahisi huko ndio kuthaminiwa, na mtaweza kuishi kwa usalama na amani. Lakini mtu mwenye nyota ya Simba ni mtu mchangamfu, ni mtu ambaye anaweza akawachangamkia watu, anaweza akawakaribisha watu nyumbani kwake. Ni yule mtu ambaye unakuta nyumbani kwake hakuishi watu, mara kuna rafiki huyu, mara ana rafiki huyu, usije ukashangaa, huyo ni mtu mwenye nyota ya Simba. Na pia mtu mwenye nyota ya Simba mara nyingi urafiki wake huwa habagui, yani ni mtu ambaye anaweza kuhusiana na mtu wowote ambaye ataweza kuendana naye katika tabia hizi na yeye akaweza kuhusiana naye. Lakini pia mtu mwenye nyota ya Simba ni mtu ambaye ni kigeugeu. Ninaposema kigeugeu, maana yake ni mtu ambaye anayebadilika badilika, ni mtu ambaye hatabiriki. Anaweza akawa leo rafiki yako, lakini ukienda tofauti na hizi tabia zake anaweza kukunununia na mara moja akaweza kukuondoa katika mahusiano, ama akaweza kukukimbia katika mahusiano, ama akaweza kukuondoa katika mtandao wake wa biashara. Na ndio maana unapohusiana na watu wenye nyota ya Simba ni lazima usome tabia zao hizi na ujue namna ya kuhusiana naye. Kama yeye ni mtu mwenye roho nzuri, nyota ya Simba hiyo ni tabia yake, roho nzuri. Kwa hiyo wewe na wewe ukikaa lazima ujionyeshe kwamba ni mtu uliokuwa na roho nzuri, hapo ndio utaweza kuhusiana naye vizuri. Lakini pia ni mtu ambaye mwenye mapenzi na huruma. Kwa hiyo mara nyingi unapokaa na mtu mwenye nyota ya Simba mkizungumza mambo ya mapenzi, basi usionyeshe kwamba wewe hapo humpendi mtu.
Ama unamchukia mtu, ama kuna jambo lolote linaweza kumzungumzia mtu vibaya. Mtu mwenye nyota ya Simba ni mtu ambaye ukikaa naye usipige stori ama usiseme habari za kumkasirikia mtu, yeye habari hizo mara nyingi huwa zinamkwaza. Lakini mbali ya hivyo, mtu mwenye nyota ya Simba kama nilivyosema ni mtu mwenye kupenda kuwa huru katika mapenzi. Pia unaweza kuwa huru kumwacha na yeye awe huru, kwa sababu yeye ni mtu anayependa kuwaamini watu. Mara nyingi mtu mwenye nyota ya Simba anapenda kuwaamini watu wengine kwa sababu na yeye mwenyewe anajiamini sana. Kwa hiyo unapokuwa una mahusiano na mtu mwenye nyota ya Simba, mara nyingi sana na wewe uoneshe kwamba unajiamini, ujioneshe na mtu, usiwe mtu mpole, uwe ni mtu mchangamfu. Mtu mwenye nyota ya Simba mara nyingi anapenda kuhusiana na mtu mchangamfu ili kuweza kuenda naye sambamba kulingana na tabia zake hizi. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha na umejifunza juu ya nyota ya Simba. Na kama tulivyosema, nyota ya Simba inatawaliwa na watu wenye majina yenye herufi A. Kama mtu ana jina ya herufi A, ukae na kujua pasi na shaka nyota yake huyo mtu ni ya Simba. Natambua wazi kabisa kwamba nyota zinaweza zikatazamwa katika njia nyingi, katika mwaka na mwezi wa kuzaliwa, katika jina lako la baba na la mama, lakini pia hii ndiyo njia rahisi ya kuweza kuitambua nyota yako kwa kutumia herufi ya jina lako la kwanza. Na ndio maana nikakupa tafsiri na kukuelewesha kama wewe jina lako ni linaanzia na herufi A, basi ukae na kujua nyota yako ni ya Simba. Mpaka hapo nakuwa nimefikia mwisho wa kipindi hii na kukupa elimu hii juu ya mambo ya nyota ya Simba. Lakini kama inakupendeza unaweza kunitafuta mimi Dr. Imani Mandoto niweze kukupa unajimu mambo ya nyota, niweze kukupa tafsiri juu ya ndoto na kuweza kukusaidia palipokuwa na tatizo lolote linalokusumbua. Unanitafuta kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Ninarudia, namba yangu ya simu ni 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Na kuomba uendelee kunifuatilia hata kwenye mitandao yangu ya YouTube channel yangu, utaandika Dr. Imani Mandoto, utaweza kunipata kwenye mtandao wa YouTube. Hapo utaweza kujifunza elimu mbalimbali kuanzia mambo ya nyota na mambo ya ndoto, ambayo elimu hiyo naiweka kwenye chaneli yangu hiyo. Lakini pia nikupe asante kwa kuweza kunifuatilia.